Ni haki? Kwa nini unakuja kusimama hapo unataka kutuzuia? Ni haki baba? Haifai. Haifai. Baba yake amelala hapo. Tazika hapo.
Lazima akuzike.
Nakwambiaje? Tazika hapo.
Mziki wapi?
Tazika hapo. Unaishi miaka mingapi? Unaishi miaka mingapi? Unaishi miaka mingapi wewe?
Mgogoro ulioibuka kwenye familia baada ya mvutano wa siku 28 kuhusu eneo la kumzika Gilbard Johnson Mosha mwenye umri wa miaka 41, hatimaye mwili wake umezikwa katika kitongoji cha Koniko B, kijiji cha Rauya Moshi, mkoani Kilimanjaro. Gilbard aliyekuwa fundi wa kuchomelea vyuma Tunduma mkoani Songwe alifariki Novemba 27 mwaka huu kutokana na ajali kazini, lakini mwili wake ulishindikana kuzikwa mapema kutokana na mgogoro wa eneo alozikiwa uliibuka katika familia yake, ambapo kwa upande mmoja ulitaka azikwe eneo la makaburi ya familia Koniko B, huku upande mwingine ukitaka azikwe katika eneo alopewa na baba yake jijini Arusha. Kwa siku 28 mwili wa marehemu ulikuwa umehifadhiwa katika hospitali ya Mount Meru, jambo lililosababisha gharama za mochwari kuongezeka na kuleta changamoto zaidi kwa familia.
Anaitwa Gilbard Johnson Mosha, ni mtoto wa marehemu Johnson Justus Mosha, mzaliwa wa kwanza wa Johnson Mosha ambaye ndio marehemu. Sasa tumefuata kuzika huku tumebaki njia panda, geti amefunga mtu huyo Josephat. Josephat amefunga geti, amesema hamna kuingia ndani. Watu wako nje na marato na mabeleshi, tunangoja kuingiza mindi kwa sababu tuna haki ya kuzika. Yeye amegoma. Kwa hiyo sasa hivi tunangojea afungue ile geti tuingie. Kama hafungui, taratibu za sheria zinaendelea. Na mama yetu anateseka miaka 92, mbibi kama huyu. Mimi na miaka 72, ni mzee hata mimi nilivyo na vituko vyangu nateseka eti. Nateseka huyu Josephat, naomba sheria ichukue mkondo wake. Tumechoka, tumefika mwisho. Tumenyanyasika, anatunyanyasa, anasema mapumbavu wanawake. Sisi ni mapumbavu, sawa, tumeshakuwa wapumbavu. Tumstiri mtoto, anakosa gani huyu marehemu? Rose Francis Mongi ni dada mkubwa
Ndio mtoto wangu wa mwanzo.
wa mama hapa, ni mtoto wake wa kwanza wa kike. Kwenye familia tuko watoto, tulikuwa watoto 8, wa kiume 4 na wavulana 4. Sasa Mungu ashawapenda zaidi wale wanne wa kiume. Tuko na kijana mmoja huyo Josephat Mosha na dada zake wote 4. Hapa tumekaa njia panda, tunasubiria kuzika tangu mwezi umeisha. Mwezi unaisha kesho kutwa Jumatatu. Tunazika, zika na kuzika. Mama yetu mzee huyu ametembea polisi mahakamani, polisi mahakamani, mpaka leo yuko hapa ananyeshewa mvua na kuumwa, kulaza mpaka hospitali, ni mateso ya maziko.
Aliyefariki anaitwa nani na ana umri?
Kila kitu tunayo. Amesema hatuna ruksa kumzika hapa, sijui nani ana sehemu yake ya kwenda kuzika, sijui anajua wapi, sielewi. Nikamwambia umekosekana nini kuzika hapa? Akasema hapana ruksa, hapana ruksa. Si tukaenda polisi tukaandikisha, tukamaliza. Wakasema siku atakazikwa mama nimesema aweko ndani, baada tukimaliza atutuletee furugu, tukimaliza mumtoe, kama nafuatilia huko tunakomzika aje amfufue. Sasa tu tukachukua muda mrefu. Yeye alikuwa na kile kibali cha kule na Tumero, tupe kibali tusike, hatoi, tupe kibali tusike, habai, akakitoa juzi. Sasa sisi wenyewe hapa zile gharama za mochari hakutoa tena, naye ameenda kumleta Tunduma hakutoa. Tukakusana kusana hela kidogo kidogo, tukaenda toa kile kibali cha kule mochari, tukaomba ruksa kuja sikeni mtu wetu. Tukafanya basi jana, tukapanga leo, kasema tutazika leo. Ameshaweka kipingamizi, ameshafunga geti na mlango sijui na alikuwa na.
Naumia tena nateseka mwezi mzima, presha zinapanda. Mama amelazwa hospitali, ameugulia siku 4 amelazwa, anapumulia nani?
Jamani, jamani, tuhurumieni, tuhurumieni, naomba, naomba uje shifati sheria chukua mkondo wake, asitunyanyase hivi. Yeye amesema ni mapumbavu wanawake, sisi ndio mkoa wapumbavu. Sawa, tumruhusu mtoto wetu azikwe.
Kwa Godfrey Moses Shirima, mwenyekiti wa kitongoji Koniko B. Swala la kuhusu kifo cha huyu kijana ilitokea, aliweza kupata ajali na ile ajali alifia Tunduma. Tunduma. Baada ya hapo ikawa baba mdogo aliweza kumchukua na kuweza kumfikisha Arusha. Baada ya kumfikisha Arusha, baba yake alikuwa kuna eneo alilopewa na baba yake, yani babu yake. Baada ya kupewa lile eneo, hawa ndugu walipozika leo wakaweza kusema kwamba hawezi kuzikwa hapa, ni lazima aweze kufanyaje, akazikwe sehemu ya baba yake alipompa, ambapo ni Maji ya Chai Arusha. Basi ndicho kitu ninachokiona kinachoendelea hapa, na tuko hapa tunashirikiana. Yangu mimi ninaweza nikasema kwamba swala la yule baba mdogo alilolifanya si zuri, kwamba yeye kama baba yake alikuwa na eneo na aliweza kumpa eneo, maeneo baba alilompa na alipozikwa ni kitu kimoja tu, lakini mimi nitaweza kuongea kitu alichokifanya baba mdogo si kizuri.
Kwa upande uliotaka azikwe Koniko B, ambao ni mashangazi na bibi wa marehemu, walikuwa wakisimamia hoja kuwa wazazi wake ni ndugu zake. Kutoka hapa mkoani Kilimanjaro, mimi ni Happiness Mguna, Global TV.